Na mbali hayo ni kwamba wakimbizi kutoka Masalale, eneo bunge la Wajir Kaskazini, waliotoroka vita vya kijamii baina yao na wakazi wa eneo bunge la Eldas, sasa wanaitaka asasi ya kitaifa ya takwimu nchini KNBS kuhesabu katika sehemu hiyo. Wakimbizi hao waliandamana katikati mwa mji wa Buna baada ya serikali kusema kwamba hawataruhusiwa kurejea kuishi hapo kabla ya sensa kukamilika. Abdi Kafar Hussein na maelezo zaidi.
Wakiwa wamejawa na ghadhabu, maskota hawa kutoka Masalale waliandamana katikati ya mji wa Buna, kila mmoja akiwa na mabango mkononi, hii ikiwa njia ya kuelezea masaibu yanayowakumba.
Kutoka election mpaka leo, kila siku tunaambiwa kesho, kila siku tunaambiwa kesho, na hiyo mahali ni nyumba yetu. Kwa hivyo sisi tumeamua, Bwana DC, tumeamua tutakufa Masalale, tutakufa Lakole, tutakufa Basir.
Wakimbizi hawa wa ndani walitoroka maeneo ya Masalale kutokana na mzozo wa mpaka wa eneo bunge la Eldas na Wajir Kaskazini. Ghasia zimekuwa zikizuka na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 100 kufikia sasa. Ni kutokana na matukio hayo ambapo hofu ya kushambuliwa na jamii jirani ikatawala fikra zao, kila mmoja akisalia kuwa mkimbizi katika mji huu wa Buna.
Sisi ni wananchi wa Kenya, tuko haki ya kuhesabiwa. Masalale, Lakole and Basir are our indigenous land. It is our motherland. Na Elborizo pia lazima tuhesabiwe hapo.
Wakazi hao wamesisitiza kuwa wako tayari kurejea kuishi katika sehemu hiyo na kuhesabiwa na asasi ya kitaifa ya takwimu nchini KNBS, lakini serikali imepinga na kusema kuwa watatatua swala hilo baada ya sensa kukamilika.
Wataweza kuweka hiyo mpaka ndio ijulikane Buna ni wapi na Eldas ni wapi, lakini hiyo ni baada ya census.
Huku zikiwa zimesalia siku chache kabla ya shughuli ya kitaifa ya kuhesabu watu kuanza, swala la mzozo wa mpaka limekuwa tatizo hasa katika maeneo haya. Hata hivyo, kamishna wa kanda ya kaskazini mashariki Mohamed Birik amedokeza kuwa tayari amefanya mkutano na viongozi wa kisiasa na machifu na ana imani kuwa zoezi hilo halitakumbwa na shida yoyote.
Matters of boundary issues between Wajir North and Wajir and Eldas is very clear. We have talked to the two leaders, Mheshimiwa Abdisalan, Mheshimiwa Kolosh, and Mheshimiwa Keynan. All of them have agreed to ensure that we work together so that census within their respective areas, of course, goes on well.
Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Wajir.